Kilimo cha ng'ombe kimekuwa nguzo kikubwa kwa maisha ya wakulima wengi wa humu nchini, bara Afrika na pia dunia nzima. Ila ufugaji mdogo umekuwa ukitelekezwa sana na wengi kwa kile wanachokisema hakina faida. Ila kwa Bwana Mathew ratiba ni tofauti kidogo. Hii leo tutajifunza ni vipi ufugaji wa ng'ombe wachache unaweza leta mapato makubwa. Andamana nasi kwenye kipindi hiki cha Kilimo Faida.
Sasa kutokea sasa.
Sasa nimetarajia nitafungia ng'ombe zangu tena niwalimie na si kulima tu chakula hivyo, nitalima chakula ambazo zitapea ng'ombe zangu nutrients zile zinatakikana. Nipande dhara ile ya Super Napier, nipande coriander, nipande hii vine na juu tumesomeshwa na Kimani, nimejua kweli nikipanda hizo chakula ng'ombe zangu zitatosheka kwa chakula, alafu nitapata mazao, nitapata maziwa mingi.
Hapa ni karibu na mlima Aberdare, ni katika kaunti ya Nyandarua, eneo linafahamika kama Kinangop, ambapo tumekuja kujifunza mengi zaidi kuhusiana na kilimo cha ng'ombe. Wiki iliyopita tulikuwa tunazungumzia ng'ombe wa maziwa, vile vile hapa tumekuja kujifunza kuhusu ng'ombe wa maziwa. Hilo ukiangalia hapa mandhari ni tofauti kabisa, kwa hiyo utapata mkulima huyu amefuga ng'ombe wachache, lakini ng'ombe hao ndo wanamsaidia. Tutajifunza vingi zaidi ili tujue kwa kweli anafanya vipi ili kuhakikisha ya kwamba ng'ombe ni wachache lakini inamsaidia. Usikose kuandamana nasi ili uweze kujifunza mengi zaidi. Ila kabla hujaondoka hapo, finya kile kidude ambacho kimeandikwa subscribe ili uweze kupata mengi zaidi. Naitwa nahodha wako Daniel Kihoro. Usiondoke hapo hapo, salia hapo hapo, andamana nasi ili uweze kujifunza mengi zaidi. Bwana Mathew, ndio nakuona, ndio sisi tumefika.
Karibu karibu sana, kazi mzuri kabisa, mzuri.
Mambo vipi? Naona unafanya kazi nzuri sana, unafuga fuga, wanajaribu kukula hapa na pale.
Thank you.
Okay, huyu anaitwa nani?
Thank you. Huyu naitwa Gen Z.
Oh, huyu ni Gen Z.
Gen Z, Gen Z, Gen Z.
Oh, so umemwekea jina juzi kwa sababu jina Gen Z imekuja juzi.
Nimempea ndio ni mimi napeaga ng'ombe zangu majina akizaa.
Okay.
Akizaa wakati Gen Z walikuwa wamechoma nachoma sana. Sasa nikapea hiyo jina Gen Z.
Okay. Kompata ako na miezi ngapi huyu ama ako na miaka ama amefikisha mwaka huyu?
Huyu amefika ako na miaka 2, miaka 2.
Ah, ako na miaka 2. Kwa hivyo ni mzee. Huyu ndo mamake.
Huyu ndio mamake.
Ehe. Tunaona unafanya ufugaji kwenye ufugaji wa ng'ombe lakini unafanya kilimo kidogo sana cha ng'ombe lakini umeniambia kwamba unafaidika sana. Siri ni nini? Mbona umeamua kufanya kilimo kidogo lakini unapata hautaki kutoka kwa ufugaji wa ng'ombe?
Ndio juu mimi napata my income natoka kwa ng'ombe.
Okay.
Sasa mimi sasa kile nafanyanga, sasa ng'ombe wangu ninalisha hapa na nawalisha hii nyasi hapa unaona, na wakatia chakula mafefe na mboga na kama dhara ile ya zamani.
Okay.
Lakini nimefunza dhara ingine leo.
Ehe. Mbona kilimo kidogo? Mbona haujaamua kuweka ng'ombe wengi? Mbona uliamua kufuga?
Ng'ombe wengi juu nikiweka ng'ombe wengi wanahitaji chakula mingi sana na itakuwa shida kubwa.
Okay.
Sasa niweka kidogo, sasa niwe nawalisha vizuri.
Okay, tukianza tu nimeona kwanza uko na ng'ombe. Hao ndo ng'ombe wote ama kuna ng'ombe wengine labda wako sehemu nyingine?
Ni wote tu wako hapa.
Uko na ng'ombe wanne.
Wa ng'ombe wanne.
Kilimo kinakupeleka vipi?
Kwa kilimo inanipeleka mzuri, ninafuga hizo ng'ombe zinasaidia kwa chakula yako kwa boma, kufunza watoto wangu shule na nataka kujimudu kwa maisha.
Kilimo tu chote, labda kilimo cha Ehe. Kwa sababu leo tunazungumzia kilimo cha ng'ombe. Je, unafanya kilimo kingine ama kazi yako ni kufuga ng'ombe peke yake?
Niko na kilimo ingine, nalima mishiri, nalima viazi na nalimaga njugu hizi inaitwa kikondoro.
Okay. Na unauza njugu, so pia njugu pia inakusaidia hapa na pale.
Hapa na pale.
Ahem.
Lakini ng'ombe ndio zinasaidia sana.
Okay. Ulianza vipi ufugaji wa ng'ombe?
Nilianza na ng'ombe moja na ikazaa hao hao wengine, Lakini kwa muda nimekuwa na shida sana ya kulima ng'ombe juu sikuwa na mafunzo mazuri ya kulima ng'ombe. Lakini siku ya leo nimepata mafunzo kutoka kwa Kimani na niko tayari kulima ng'ombe mzuri sasa.
Ulianza ng'ombe mwaka upi?
Niko mwaka wa 2015.
2015 ndio ulianza na ng'ombe mmoja.
Ng'ombe moja.
Akazaa huyu mwingine, wakazaana wakazaana mpaka wakakuwa wengi.
Wakazana, Lakini unauzanga ndama wakati nataka nalipa shule na nauzanga ndama.
Kwa hivyo yule mtu ambaye anataka kuanza na ng'ombe moja asikufe, asikate tamaa kwa sababu Okay.
Asikate tamaa, Itaendelea kuzaa tu.
Nimesikia ukisema ya kwamba wakizaliwa unauza, wakizaliwa unauza. Kwa hivyo kama haungekuwa unauza ni kumaanisha sasa hivi ungekuwa na ng'ombe wengi sana. Ama ni ng'ombe wa kiume peke yao ndio huwa unauza, ama unauza tu wote ndama wakizaliwa?
Nauza wote tu. Ni mashishi, nikipata na shida nauza.
Tatizo. Okay. Haya, ng'ombe wanakupatia vipi maziwa?
Kama hizi ng'ombe tatu nakamua kilo 20 na 25 hapo.
20 hadi 25. Hiyo ni kilo ya maziwa.
Kilo ya maziwa kila siku.
Kwa hivyo ni kumaanisha sukari unatoa kwa ng'ombe, chumvi unatoa kwa ng'ombe. So ikifika ni wakati labda kusomesha sasa ndio unaamua unauza wale sasa wamezaliwa ndio upate, lakini hii mahitaji mengine huwa unatoa kwa ng'ombe. Kwa hivyo kazi yako ni ya kulisha ng'ombe peke yake.
Kabisa.
Okay. Soko ya maziwa iko vipi?
Soko ya maziwa si mbaya vile, lakini si mzuri. Kwa lita moja nauza 42 shillings.
Okay. Kwa hivyo kwa lita 20 unapata, kwa kilo 20 unapata kama pesa ngapi kwa siku?
Kama 1000.
Kwa hivyo kwa siku moja peke yake unaunda 1,000.
Elfu moja, elfu moja, elfu moja.
Kwa hivyo kwa mwezi mmoja unapata 30,000.
30,000, 30,000.
Wewe na mwalimu ambaye anafunza shule ya sekondari pamoja hivi.
Okay, sawa sawa.
Mtazamaji, kwa kweli nikidhani umesikiliza. Kwa hivyo wewe ukikaa hapa unaunda 30,000, hakuna kitu unafanya.
Hakuna kitu nafanya.
Turudi sasa, nataka tuzungumzie chakula kwa sababu ukiangalia kwa kweli naona tu wanakula hapa, wanakula nyasi ya kawaida. Nimeona pale kuna chumvi, tutajaribu kufika pale ili tuweze kuangalia. Chakula kipi huwa unapatia ng'ombe wako?
Nakata nyasi tu ya kawaida. Hii kama fefe, nakata mafefe, nakata hii nyasi na halafu naisha tu, inakula tu hapa nyasi. Kwa sababu niko na shamba kubwa kidogo, inakula tu nyasi.
Hii sosi unatoa wapi ya maji?
Niko na fridge hapa.
Okay. So ng'ombe anafaa kunywa maji mara ngapi kwa siku?
Akitaka anakuja na kunywa.
Aha. Na
Wakati kuna jua anakunywa mara mingi.
Kwa naambiwa kwamba ng'ombe akinywa maji mingi ndiyo anatoa maziwa mengi. Na sasa hivi ukiangalia kuna mabadiliko ya tabia nchi. Kama sasa hivi ukiangalia mvua inanyesha, kwa hivyo haizi akawa na kiu. Sijui huwa mnafanya vipi ili kuhakikisha kwamba ng'ombe anywe maji mengi?
Nawekea chumvi. Sasa mimi chumvi nawekea hapa. Wakati akitaka kunywa kukula chumvi iko hapo. Sasa akikula chumvi sana anatafuta maji.
Anasikia kunywa maji. Okay. So ng'ombe tu ni maji, ni yeye mwenyewe wakati anasikia kunywa maji. Kama hasikii unamwekea chumvi ndani.
Anakunywa maji. Hapa ninawekea chumvi pahali, ana link, akitafuna hiyo chumvi anatafuta maji.
Anatafuta maji. Labda unatarajia nini kutokea sasa, kwa sababu umenieleza ya kwamba unataka sasa ukue ile serious kwa lugha ya Kimombo, unataka kuwa serious na ufugaji. Unatarajia nini sasa kutokea sasa?
Sasa nimetarajia nitafungia ng'ombe zangu. Tena niwalimie na si kulima tu chakula hivyo, nitalima chakula ambazo zitapea ng'ombe zangu ni nutrients zile zinatakikana. Nipande dhara ile ya Super Napier, nipande coriander, nipande hii vine, na juu tumesomeshwa na Kimani, nimejua kweli nikipanda hizo chakula ng'ombe zangu zitatosheka kwa chakula, alafu nitapata mazao, nitapata maziwa mingi.
Huyu anaweza kutugonga?
Hapana, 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 hapana.
Huyu anaitwa nani?
Huyu anaitwa Viusasa.
Viusasa. Mbona ulimwekea jina Viusasa?
Viusasa. Viusasa ndio wakati ilikuwa inachoma, nisikia vijana wanasema Viusasa, vile nikapea jina Viusasa.
Viusasa. Inaitwa mambo ya Gen Z. Watu wengi wanafuga ng'ombe. Kuna aina tofauti tofauti sana za ng'ombe. Kuna Jersey, kuna nini.
Okay.
Lakini unaona umefuga Friesian. Mbona ulichagua Friesian?
Friesian inapea maziwa mingi sana, alafu tena kwa soko Friesian inakuwaga na demand kubwa sana. Nikaonea Friesian, nikifuga Friesian hata kwa soko nauza bei kali, bei mzuri sana.
Changamoto zipi unakumbana nazo katika ukulima wako?
Okay. Niko na kwa hiyo kitu kimoja napataka ni hii bei ya maziwa tena inakuja juu tena chini. Sasa hiyo ukakuwa na upati ni income, steady income inakuwa juu chini hivyo hiyo.
Oh, so mabadiliko kwenye bei ya maziwa inapanda wakati mwingine, wakati mwingine inashuka.
Mabadiliko Alafu tena kuna wakati kuna kuwaga na kiangazi.
So unakosa chakula.
Tukipata kiangazi chakula inakosekana, lakini juu nimefunzwa kuweka chakula silage, sasa hiyo nitakuwa nipambana nayo kabisa.
Sawa, sisi tumeshukuru sana kwa kuzungumza na kituo chetu. Kwa kweli kama jinsi msikilizaji, mtazamaji ulivyosikiliza, amesema ya kwamba kwa kweli leo amejifunza mengi zaidi. Huyu tu anaitwa Bwana Mathew na ni mkulima mdogo sana wa ng'ombe, lakini ukiangalia jinsi alivyosema ya kwamba yeye anafuga kilimo cha ng'ombe, lakini unapata hapo ndiyo anapata kila kitu, anapata 30,000. Ni kumaanisha ya kwamba akikuwa tu serious kidogo anaweza akapata 100,000 kwa mwezi. Kwa kweli tumeona wakulima wadogo kama wewe wanapata 100,000 na kilimo cha ng'ombe ni kilimo bora zaidi. Tutakuwa tu labda tu tunaendelea kuwaelimisha wale wengine kwa mafunzo ambayo umeyapata leo, hakikisha ya kwamba pia unaelimisha wale wengine ili ya kwamba kilimo cha ng'ombe tuendelee kukifuga zaidi.
Nitaendelea kuwafunza, alafu tena nitaenda hata niko na kijana yangu nitamfunza juu akikosa kazi atalima ng'ombe.
Kijana wako amemaliza shule ama bado?
Kama university, na sasa baada ya kwenda kuhustle nitampea ng'ombe moja aendelee maisha.
Okay. Ukitazama lile kamera, neno lako la mwisho ni gani?
Jina langu, nimeshukuru sana siku ya leo, nimepata mafunzo mengi sana kuhusu ukulima, na sasa naomba Mungu akinisaidia mimi nitakuwa mkulima, na nitakuwa mkulima siku moja nitapewa sasa certificate, nitakuwa ni mkulima hodari.
Haya, shukrani sana kwa kuzungumza nasi na kutakia tu kilimo bora, na hakikisha ya kwamba kwa kweli mambo yote ambayo umefunzwa leo unaweza kuyatekeleza ili iweze kukusaidia zaidi.
Thank you.
Haya, shukrani sana pia mtazamaji, kwa kweli hilo ndio imekuwa neno la moja kwa moja na Bwana Mathew hapa, na kwa kweli tumejifunza mengi zaidi. Wewe pia kama unataka kujua mengi zaidi kuhusiana na ni chakula kipi utapatia ng'ombe wako, hapo kwenye kiwambo chako tutakuwa tumeandika nambari yetu ili uweze kuagiza nasi, na sisi kumbuka ya kwamba tunakuja moja kwa moja ili tuweze kukuelimisha mengi zaidi kuhusiana na chakula cha ng'ombe ili uhakikishe ya kwamba ng'ombe wako anatoa maziwa mengi. Ungana nami tena wakati mwingine, nimekuwa nahodha wako Daniel Kihoro.
Kwa majina naitwa Benjamin Kisiso, mkulima kutoka Narok. Mimi ni mkulima wa mahindi, vitunguu, viazi. Nawasihi wakulima wenzangu muweze kutumia hii mbolea Speed Grow Foliar Fertilizer. Mbolea hii iko na manufaa, ndio unaona inafanya mahindi yangu inawiri vizuri. So nawasihi muweze kuitumia.
Wakati wa kupata mapato zaidi na faida maradufu kwa mimea yako umefika. Kampuni ya SpeedPro inakuletea bidhaa zenye ubora zaidi kuimarisha afya na matokeo mazuri ya mimea yako. Hizi mbolea zenye ubora ni kama SpeedGrow Energizer ambayo ni suluhisho bora kwa hatua za mwanzo za ukuaji, kuhakikisha kuwa mimea yako ina nguvu na mizizi yenye afya. SpeedGrow Super N ambayo hutoa kiwango cha juu cha nitrojeni kuhakikisha ukuaji wa haraka na ubora katika hatua za majani, yani vegetative. SpeedGrow Super K hukusaidia kuongeza ubora wa matunda na kuimarisha majani kwa matokeo bora ya mazao. Na Agromizer Biostimulant iliyo na seaweed na humic acid huimarisha afya ya udongo na ukuaji wa mimea hata wakati wa kiangazi au masika. Seaweed na humic acid huongeza unyevu na virutubisho na kukuza maendeleo ya mizizi na majani. Speedcal Maxibo hukupa usawa wa madini muhimu kama calcium, magnesium na boron pamoja na madini mengine kuhakikisha matunda bora na yenye kudumu baada ya kuvuna. Bidhaa zetu zina viungo vyote vinavyohitajika kwa hatua zote za ukuaji na zinafaa kwa mazao yote. Agiza kupitia kampuni ya Faida Agriventure Limited kwa kutumia barua pepe at agriventure@gmail.com au piga simu kwa nambari 0714 361531.